Ambayo yako mikononi mwetu watu wa serikali. Twendeni tukayazungumze ili hawa ndugu zetu wafanyabiashara tuendane na malengo yetu ya kutengeneza mazingira wezeshi mazuri zaidi ambayo ndio msingi wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na naomba tukae hapa tukijua kwamba mkutano huu kwa pande zote mbili, sekta binafsi na sekta ya umma, ni sehemu muhimu sana ya utekelezaji wa majukumu yetu popote pale tunapotumika. Na kwa maana hiyo, kwa maslahi mapana ya umma na Watanzania wote wa mkoa wetu wa Morogoro, napenda kutumia fursa hii adhimu kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake na utayari wake wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji kwa kuwekeza kwenye miradi mikubwa inayolenga kuondoa changamoto za uwekezaji, lakini pia kwa kuchukua hatua mahususi zinazowezesha wafanyabiashara kuwa na mchango mkubwa zaidi katika uchumi na maendeleo ya kiuchumi na kijamii, socio economic development ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi hatudhamini kwa sababu tu tuko mkoani Morogoro, lakini kwa sababu tunaitambua thamani ya mkutano huu wa biashara katika mkoa huu wa Morogoro. Sisi Kilombero Sugar tunaahidi, umesema ungependa mabaraza haya yafanyike mara nyingi. Sisi tunasema leo kwamba tayari tumelipokea hilo, kwetu ni agizo, na tutaendelea kusapoti mikutano hii ya mabaraza kuhakikisha tunaufungua mkoa wetu wa Morogoro. Sasa hivi tuna wakulima wapatao 8,000 ambao wanatuletea mua, wakulima wa nje, ukiacha ule mua tunaolima sisi wenyewe 8,000. Kwa upanuzi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutahitaji wakulima wasiopungua 1,400 ili tuweze kupata mua wa kutosha. Sasa hivi wakulima hawa wanatuletea tani 600,000 kwa mwaka za mua. Tutahitaji walete tani 1,500,000 za mua.
Mheshimiwa Mwenyekiti, alichozungumzia katibu wangu kwa vile ni mtendaji ni cha kweli, hakina sehemu yoyote alipokosea. Lakini pia mimi kama mwenyekiti ambaye nasimamia wamachinga ndani ya mkoa wa Morogoro, na ili mtu anakuwa kiongozi huko pande zote mbili, kati upande wa serikali na upande wa machinga, kuna changamoto kubwa sana ndani ya halmashauri, hususani kwenye ushirikishwaji. Ushirikishwaji unaweza ukashirikishwa eneo moja, lakini ukianza kutoa maelekezo pale uliposhirikishwa panakuwa shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna soko linajengwa pale eneo la Faya, ambao lile soko ni fedha za Mheshimiwa Rais, ambao sisi tuliambiwa zaidi ya milioni 490. Lakini mimi moja wapo nikiwa mmoja kamati mle ndani, baada ya kutembelea nikakuta kuna mapungufu mengi sana. Nikamwambia katibu wangu kuandika barua ili kuifikisha kwa mkurugenzi kuambia yale mapungufu. Wastani wa lile eneo wanasema kwamba wanaingia wafanyabiashara 260, lakini jinsi vitu tulivyovikuta pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba tayari huku nje mbeleni kabisa hapa, mara ya kwanza tuliambiwa kuna sehemu tatu, lakini sisi kama viongozi tukasema kwa sababu ile eneo la machinga haitakiwi zile frame ziwepo, ila tukaambia pale itajengwa frame ya ofisi ya machinga, tukasema ni sawa ya kwetu, store ya kuhifadhia mizigo tukasema ni ya kwetu, lakini wakatuongezea frame moja akaambia kuna ATM. Lakini cha kushangaza Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi pana frame zinajengwa zaidi ya 6 au 8. Nikaenda kuuliza sipati majibu sahihi, lakini baya zaidi ile eneo tayari limeshatengenezwa kufinywa, yaani ufinyu wa ile eneo. Kwa hiyo moja kwa moja hawataingia tena wafanyabiashara 260 kama tulivyokubaliana. Na alafu ukiangalia vizimba vyenyewe vilivyotengenezwa, tukauliza ni structure gani ambayo inakuja kufanya biashara pale, kwa sababu vizimba vilivyotengenezwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizimba ambavyo vya kupanga mama wauza mboga mboga na matunda, lakini sio vizimba vya kwenda kumweka machinga. Kwa hiyo kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tulifikishe kwako kama mkuu wa mkoa ili tuangalie ni jinsi gani ya kuwasaidia machinga, kwa sababu lengo sio kuendelea kubaki pale machinga.